Na sasa ni mabingwa wa Ngao ya Jamii 2023, Simba Queens. Watavalishwa medali na viongozi mbalimbali ambao wako hapa jukwaani. Wakati huo huo watakabidhiwa Ngao ya Jamii 2023 likiongozwa na Juma Mgunda ambaye ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Simba Queens. Huyo ni nahodha wa Simba Queens akiwa anakabidhiwa bango la shilingi milioni 5 mfano wa hundi. Katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa ndio anakabidhi Ngao ya Jamii kwa nahodha wa Simba Queens. Hiyo ni Ngao ya Jamii kwa mabingwa wa Ngao ya Jamii 2023.
Siku hii ya kihistoria kwa upande wa Simba Queens inapambwa wakiwa na taji lao la ubingwa wa Ngao ya Jamii 2023 ikiwa ni kwa mara ya kwanza. Siku hii ya kihistoria kwa upande wa Simba Queens inapambwa wakiwa na taji lao la ubingwa wa Ngao ya Jamii 2023 ikiwa ni kwa mara ya kwanza inafanyika hii katika historia ya soka la wanawake Tanzania. Simba Queens ni mabingwa Ngao ya Jamii wanawake 2023 rasmi. Baya twenzetu, na mambo yamekuwa ni hivyo, mujarabu kabisa. Rangi nyekundu inapamba jukwaa la mabingwa wa Ngao ya Jamii 2023 Simba Queens. Inaandikwa hivyo historia. Ni Simba Queens iliyokuwa chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda akisaidiwa na Musa Hassan Mgosi, lakini benchi lilikuwa pia na Fatma Omar, ndo wanabaki kwenye historia. Benchi pia lilikuwa na kina Sofia Mwasikili, wanabaki katika historia. Ni mechi ambayo Vivian Aquino Corazon alipiga penalty ya mwisho, inabaki kwenye historia. Ni mechi ambayo alidaka mkwaju wa penalty ambao ukawapa ubingwa Simba Queens Caroline Rufa, na anauonja utamu wa taji ili Musa Hassan Mgosi, kocha msaidizi wakati huo. Wanachezea selfie tu wachezaji wa Simba Queens wakiwa kwenye kilele cha furaha, kila mmoja na furaha yake.